Kwanza nikupe pole.
Hakuna pole.
Hebu kunywa maji kwanza ya Kilimanjaro
Maji nimeshakunywa, imebaki chupa nusu.
Ushakunywa. Nikupe pole sana mzee Mwenda. Najua naye ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi unakuwa upo against na migogoro ya klabu. Japo wao wanaonekana unatuhumiwa kwamba wewe ndio unayesababisha migogoro. Ila unaamini unasimamia ukweli. Uko upande gani mpaka sasa? Upo upande wa mwenyekiti wa wanachama au upo upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Ulivyowasikia wote.
Kwa mimi binafsi yote hayana afya kwangu, kwa sababu tunaanza migogoro tarehe 12 tuna mechi.
Yote.
Migogoro ya nini? Ni sababu ipi? Ameongea Wakanda, ni kwa sababu
ya madaraka tu, hakuna kitu.
lengo kwamba huyu anataka avutie kwake na huyu avutie kwake. Hapo ndipo inapokwenda kuonyesha kwamba wanachama wa Simba hatupo imara, hatupo umoja pamoja, kwamba nguvu moja hamna. Kwa sababu kuna watu wako kundi hili, kuna watu wako kundi hili. Mimi wote nimewadodosa, unavyojua mafonza wa Simba. Wote nimetoka kuongea nao kwenye simu kabla hapo. Kwa hiyo nimejua upande huu unataka hiki, upande huu unataka hivi. Na wote wapo kwa ajili ya kuchumia tumbo. Mawazo yao wote nimeyapata. Wote wako upande wa maslahi binafsi, ndio kinachokuja kutuponza Simba. Kwa sababu moja, nawarudisha nyuma kidogo. Hata uchaguzi walipoingia Mangungu haukuwa huru na haki. Tulifanyiwa vitu kama hivi. Siku zote dhuluma sio nzuri.
Kwani aliyemweka Mangungu ni si wanachama?
Ni wanachama, nilitokea vitu kama hivyo. Tulitokea na mgogoro kabisa. Mpaka kitu kazaliwa kama hiki. Ndio maana narudia kila siku, nawaambia kila siku, na neno hili nitaendelea kuliongea. Uimara huu, kwa nini tusifanye kitu kama Yanga? Kwa nini tusiwe kitu kimoja? Msikilize nachoongea ni nini. Lakini unapokiponda kwamba huyu, mimi nasimamia ukweli siku zote. La sivyo kwamba mambo haya tutaendelea kuwa vibonde wa Yanga afu na kulalamika kwamba wananua marefari. Kwa sababu mambo yameshaanza kama hivi. Unategemea nini tarehe 12? Leo ni tarehe 3. Zimebaki siku ngapi?
Na watu waliamini kama ni kiki inafanywa.
Zimebaki siku 9. Sio kwamba ni kiki, ni matatizo. Kwa nini asingevuta mpaka leo? Imekwenda kufanya hivyo. Kwa nini?
Kuna kitu kimoja hapa. Inawezekana mimi katika nyakati zote ambazo nimekuwa nikija nikiongea hapa leo, inaweza ikawa ni mara ya kwanza kuongelea hii issue.
Ndio.
Kwanza kilichofanyika jana ni zaidi ya uhuni, unajua.
Kilichofanyika jana.
Ni zaidi ya uhuni. Yaani mimi sikutegemea Mangungu angefanya kitu kama kile kwa kiongozi wa ngazi za juu ambaye wanachama wamekaa na matumaini makubwa wakiamini kuona kwamba tuna mtu ambaye anaweza kusimamia haki na misingi ya klabu kwa yenye engo ya wanachama. Ni zaidi ya uhuni. Yaani sasa mtu tu ameitisha kampeni yake ya siasa alafu amekwenda tu amefanya anachokijua akawa yani hivyo. Lakini shortly iko hivi. Unajua hizi taasisi au hii Simba sio ya mtu mmoja. Na kama sio ya mtu mmoja, kuna namna ambavyo watu wanakaa na kufaidika katika matumbo yao. Wanachama leo, wanachama wa Simba, wanachama wa Yanga, wanachama wa Azam, hakuna wanachofaidika kwenye hivi vilabu zaidi ya furaha. Na wao wanapokuwa madarakani, kuna namna ambavyo wanaendesha biashara zao, kuna namna ambavyo wanafaidika na matumbo yao. Hivyo hizo sisi hatuangalii. Hakuna klabu hata moja ambayo sasa hivi katika vilabu hivi vina focus zaidi kwenye kuangalia maendeleo. Katika engo ya wanachama, wanachama wengi sana tunaangalia furaha, kuona kwamba timu inawezaje kupata matokeo. Hayo mambo yenu fanyeni, lakini mwisho wa siku tunahitaji furaha.
Matokeo, yes.
Kilichofanyika, nafikiri wamechanganya vitu viwili tofauti katika nyakati moja. Yaani wao wameangalia kwenye engo zao za maslahi, wakasahau kuona kwamba hii ni taasisi ambayo nyuma yake kuna wanachama wanaowaangalia kama viongozi au wanaomwangalia yeye kama kiongozi. Mnapokuwa mna changamoto zenu ambazo za kiuongozi na kuhitaji madaraka ya ngazi za juu, hizo sisi sio kitu ambacho tunakifikiria sana. Tunachokiangalia ni kwamba wewe ni kiongozi, unakwenda kusimama kwenye stahiki na unafanya kazi
Lakini
katika uweledi. Ngoja nikwambie.
Maumandia, ninyi ndio mliofanya maamuzi mkachagua hawa viongozi.
Naam. Ngoja nikwambie sasa, nataka nikupe scenario hiyo hiyo kwenye hichi ambacho kinachotokea.
Leo
Hata hichi ambacho kimetokea jana ni Murtaza Mangungu kutengeneza cabinet ambayo inaweza kwenda kumtetea kwenye eneo la uchaguzi. Hawa ni watu ambao wanaandaliwa. Na nataka nikurudishe nyuma. Hata kama unakumbuka wiki mbili nyuma, nafikiri Julio aliongea, kuna maneno aliongea yakaleta sintofahamu. Kwa walioelewa na wanaotambua siasa za mpira wa Tanzania, ilikuwa ni maneno ya kisiasa ambayo yanaenda kulenga baadhi ya viongozi kuwasafishia njia. Na hata kilichofanyika jana ni watu ambao ukiacha hayo madaraka, lakini yeye alifanya vile kwa sababu wale aliowateua anaamini Watakuja kuwa nyuma yake katika mazingira ya kwenye chaguzi. Ndicho kinachofanyika. Lakini unayafanya haya katika nyakati gani? Simba sasa hivi inahitaji chemistry ya uongozi, inahitaji chemistry ya wanachama, inahitaji chemistry ya timu, inahitaji chemistry ya kwenye technical bench.
Wanachama.
Yaani tunahitaji ule ushirikiano wa kila engo kuhakikisha kwamba Simba inaingia kwenye mabadiliko kurudisha ubora wake. Leo wewe kiongozi wa ngazi ya juu ambaye unatumainiwa unaweza ukaleta impact ya hicho, wewe ndio unakuwa wa kwanza kwenda kuvuruga kila kitu na kutengeneza sitofahamu ambao leo kila sehemu unajadiliwa wewe kwa ajili tu ya mindset zako ambazo ziko kichwani mwako. Mimi naamini kwa kiasi kikubwa Mangungu jana ametunajisi vibaya sana.
Lakini Wakanda, wakati pia ikiendelea, kuna issue moja inatajwa, issue ya mambo ya usajili, sijui kusaini nini, sijui boss, nini. Kuna vitu vingi sana vimetajwa pale. Inaonekana changamoto imeanzia pia pale.
Unajua kwa ukubwa changamoto ya huu mchakato haijaanza jana wala juzi. Ilianza kipindi mchakato unaanza, siku ya kwanza kabisa. Sababu hata huu mchakato ulivyofika hapa uliongozwa na watu ambao hawakuwa na mamlaka ya kufikisha huu mchakato hapa.
Na pale.
Sasa kilichokuwa kimefanyika kipindi kile ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa katika honeymoon, ilikuwa inafanya maamuzi bila kuzingatia labda naweza kusema labda tunaweza tukabaki labda kwenye hoja kwamba hayakuwa ni maamuzi mazuri kwa sababu kipindi kile walikuwa wana uhitaji wa kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko. Walionjeshwa sehemu ya mafanikio kidogo ya Mohamed Dewji, wakakubali kwenda naye. Sasa walipofikia hatua hii, kitu pekee ambacho kimekuwa kikiwaumiza ni pale ambapo sasa wenye mamlaka wanapotaka kurudi kuidai mamlaka yao, wanajikuta maamuzi ambayo walishawahi kufanya hapo nyuma yanakinzana na kile ambacho wanataka kukifanya hivi sasa.
Ndio.
Kwa mfano kilichotokea hichi cha mzee wangu Mangungu siku ya jana kilikuwa ni kitu ambacho yeye anakidai, lakini namna alivyokuwa anakidai sio sahihi. Yani ndio maana kuna namna ambavyo hawa baraza la wadhamini la Simba Sports Club yawezekana kwa 100% yeye ana mamlaka nalo, kwa sababu ni watu ambao watakuja kusimama kwa upande wa wanachama.
Hakufuata zile protocol, yani nyuma yake
Wanachama, yes.
Lakini ili baraza hili liwe rasmi, lirasimishwe, cha kwanza ni lazima lipite kwenye bodi ya wakurugenzi. Baada ya bodi ya wakurugenzi kukaa naye na kupitisha hayo majina, ndiyo yanarudi kwa wanachama. Hakuna sehemu ambayo ina mamlaka ya kwake binafsi kuteua na kuwapitisha na kuwapa wanachama.
Yes.
Yani kuna chombo hapa katikati kimerukwa.
ni lazima kishirikishwe.
Hasa hichi chombo kilichorukwa chenyewe kinadai mamlaka yake, kwa sababu mpaka sasa hivi si alikiridhia kiwepo. Yani ingekuwa leo brain hakuna bodi ya wakurugenzi, alichokifanya jana ndio final say, lakini sababu bodi ipo, mzee Mangungu alipaswa kupita
Lazima apite huku kwanza. Maanake kuna stage moja alivuka.
alivyoiruka hiyo stage.
Avairuka tu kosa.
Sasa wenye ambao ndio wana hiyo stage ni watu ambao kwa hivi sasa ndio wana mamlaka ya juu ya club ya ile taasisi, kwa sababu baadaye hawa mliowapitisha huku ndio watakuja kukaa na upande wa mwekezaji au wawekezaji.
Okay. Sasa Wakanda, kwa maana hiyo tutegemee hili jambo linaisha leo kwenye mkutano ambao tukutana nao saa 9 alasiri.
Aliishi leo,
Yaani Mangungu tukute kwamba naye anahudhuria.
yani kuhudhuria atahudhuria, sababu yeye ni makamu mwenyekiti.
Kuhudhuria atahudhuria, lakini sidhani kama kutakuwa na decision.
Makamu mwenyekiti wa bodi
Ni makamu mwenyekiti wa bodi. Yani lazima atakuwepo kwenye hicho kikao. Kinachotia shaka ni kwamba watakubaliana, kwa sababu kilicho, unajua mbaya zaidi ni kwamba kile cha jana tulichokishuhudia, hata mtoto mdogo akikiangalia hivi anajua kabisa hapa kuna mgongano.
kufika mwafaka, yes.
Sasa jiulize, pale wamekuja public, wamefanya vile public mbele ya hadhira, kila mtu ameona.
Ameona.
Jiulize ndani huwaga wanagombana kiasi gani.
Mwenda, kifupi sana.
Yes sir.
Hii ndio tofauti ya Simba na Yanga.
Kwa sababu walifanya mabadiliko kuwaondosha wazee na kuleta safu mpya. Sasa unaona viongozi wetu Simba jinsi walivyo na udhaifu. Mafanikio Yanga wanayopata, tuache si kunua marefu. Ni kuja, wamekuja na akili mpya. Vijana kama nyie, watu wana mafanya kazi Simba kimazoea. Umri wao umeshawatupa. Mtu ana miaka 30. Hawa sio watu wa leo. Ndio maana wakapumzishwa. Kila mwaka Lebero walizoea pale Yanga wanapiga dili, wanafanya hivi, watu wengi tu. Empumzikeni, muwe mashabiki na wanachama.
Wengine tuje hivi. Hawa mashabiki wa Simba na Yanga wanachotaka ni timu ifanye vizuri.
Basi.
Hawezi kukuuza sio 10,000, sio 100,000 imefanya. Wende uwanjani mafanikio.
Yaonekane.
Makombe 5 mfululizo. Ametufunga miaka 5 mfululizo, mara 6 mfululizo.
Na tarehe 12 7.
Sasa wewe utawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Na tarehe 12.
Wako mbele, kidali mbele, furaha tele. Sasa unawaambia nini? Akahoji sio 300,000, si mkataba hii. Sisi hatuhitaji hivyo. Tunataka furaha tu, burudani. Umemfunga mtani. Sasa unaleta habari gani?